Amen. Hebu tupige makofi mazuri. Neema ndio hiyo imeshuka, si ndio? Basi kwa nafasi hii niseme hizo nyimbo zimesimamia ushuhuda wetu wote. Sasa wale naweza patia ni either kuna evangelist yeyote tuko naye, evangelist. Viongozi wako? Yeah. Ah, hao ndio nitapatia. Watusalimie kwa dakika moja moja. Mtu anasema majina ndio tujuane. Hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo ainuliwe. Amen. Mahali hapa tumewakaribisha sana. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamjaambiwa, mahali hapa kuna viongozi. Kristo ainuliwe. Na mkikuja kwetu tunawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyinyi kutukaribisha sisi. Haleluya. Wewe unaweza alika mgeni akuja kwako alafu akupikia chakula. Inawezekana? Haiwezekani hata mbele ya Mungu. Hata nikiongea mbaya mnisamehe. Na kama niongea mbaya na kwa magoti ombee Mungu msamaha. Haleluya. Kristo ainuliwe. Mahali hapa nikipaza sauti hivi, ninapata sauti kama siko na mahali hapa. Haleluya. Siwezi ogopa kitu kwa sababu niko nyumbani na nikiwa nyumbani najisikia huru. Haleluya. Karibu sana wageni. Pastor, tumekaribisha kwa moyo mkunjufu. Kikaa pale kama ukiwa free. Free. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, tumekukaribisha. Sasa wacha mimi nikukaribishe. Kwa sababu mimi ndio mwenyewe. Haleluya. Kristo ainuliwe. Amen. Kristo ainuliwe. Mahali hapa tunachezanga.
Yes.
Hatujacheza. Kristo ainuliwe. Na ndio bado. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya Bwana ya kutenda miujiza ikifika, hata upinge, Bwana anakasirika. Utabeba mzigo wangu. Haleluya. Kristo ainuliwe. Na nikiongea mbaya mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nakuwa na mambo mengi. Mahali hapa kuna wageni wametutembelea. Kuna wengine hatujaonana nao. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali hapa tunafaa tuende na utaratibu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama utaratibu imepangwa, sielewi. Haleluya. Kwa sababu kuna wenyeji. Kuna wenyeji. Haleluya. Nikisema wenyeji ni wa mahali hapa. Haleluya. Viongozi wa mahali hapa. Haleluya. Sijui kama mchungaji umewakaribisha. Mgeni akikuja kwetu lazima sisi tumfurahie. Haleluya. Si sisi tufinyike. Haleluya. Amen. Na kama nimeongea mbaya madhabahu mtasamehe. Haleluya. So mahali hapa tuko na karani, tuko na mama kanisa, tuko na mzee wa kanisa na tuko na viongozi wengine kama secretary, haya na wao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Watapata tu sauti. Haleluya. Watawasalamia tu. Hata waseme tu ji kuliko tutoke kwa story. Haleluya. So tutaingia, nakaribisha kwanza karani wangu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Karani wetu mzuri sana ambaye anatuongoza vizuri. Haleluya. Kristo ainuliwe. So utoke mahali hapo ukijua kanisa hii iko na karani.
Iko na karani.
Bwana Yesu asifiwe. Hii si chora chora wala ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa imegrow.
Yes.
Ukiona umekuja mahali hapa kucelebrate imegrow. Sisi watoto. Haleluya. Na kama wewe unafikiria sisi ni watoto, pole sana. Karani, karibu sana.
Timbaba sisi leo. Timbaba sisi wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Before niongee, sasa mgeni wetu, niingie kwa ile wimbo ya na ushike upi. Na upige kama mwenye utaipika tena. Tuko free.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru, najua mimi Kidogo na kidogo tu.
Kidogo tu.
Mimi watu wa nyumbani wananijua. Kuja mapema uimbe.
Amen.
Hakuna haja kuja kuimba ama kufanya kazi ya Mungu ukiwa umechelewa. Pale, si mnaelewa mimi nakosanaga na watu hapo. Kwa hivyo sasa kuna ibada imepangwa na najua mtapewa nafasi. Na wale ambao wamefanya nini, wanaiendesha, si ndivyo? Lazima wanawatambua, si ndivyo? Wanawatambua. Shida yenu tumekuwa hapa kuanzia mapema. Lakini wenyeji wale wenye wanafaa watukaribishe hawakuwa.
Kwanza kuna jamaa amenipigia simu nyingi sana akiwa anateta. Pastor, kwani wako wapi? Unaona? Kwa hivyo hapo hata nyinyi mmekosa, lakini tusiingie pale. Sasa tutengeneze na mambo mengine tutatengeneza baadaye. Ndivyo. Lakini kwa sasa tunajua mko na mtapewa nafasi. Yes. Kwa hivyo mchungaji, itabidi pia uangalie program kwa sababu tunatii Kristo na tunatii hawa. Ndivyo. Najua hawa ndio wametukaribisha na pia Kristo ndiye anafanya tukue hapa. Kwa hivyo tafadhali pia tuangalie upande zote. Kwa hivyo kuna mahali utawaangalia. Kama ni kusalamia wasalamie, alafu sasa utawatengea kabla tumalize.
Tutawapea
Kwa sababu tuko na shughuli nyingi, najua mtoto kuna anataka aombewe. Sawa sawa, karibu sana mchungaji, kama utaangalia hiyo. Yes.
Kwanza nataka kutoa pole sana kwangu mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni mgeni sana hapa, sana sana, kama vile nilitangulia kusema, lakini sio mgeni katika ufalme wa Bwana, na mimi ni mzee, mimi sio kijana. So poleni sana, hatujanyakua nafasi yenu, sisi hati wageni tukakuja kuwatawala. Ni kugawiwa tu, niliambiwa we mchungaji, hata kwetu mimi sifanyagi hiyo, Rufus anajua hiyo kazi nafanya, sifanyagi. Kuna watu wengi wanafanya hiyo kazi, lakini hapa mimi ni mgeni, na mgeni ile kitu unampatia ndio anachukua. Kwa hivyo niliambiwa niongoze kidogo, pastor hubiri, na nikaambiwa na kuna mtoto mgonjwa, na mgeni hakaagi sana. Najua mgeni anatembea tu, hatembei the whole day na usiku. Anatembea, alafu masaa yake ikifika anaenda, anaacha mwenye boma atawale. Kwa hivyo usisikie vibaya. Hao wageni wote tutaenda makwetu na tutawaacha tu hapa na mtaendelea, na hatujawadharau hata kidogo, na hatujanyakua ati ni sisi tunawakaribisha, na ni nyinyi wa wenyeji. Pole sana.
Ni makosa makubwa sana kwa sababu sisi tuko mahali hapa na tuko na viongozi.
Ni
Unaona? Procedure yenye tunaweza enda nayo hapa inafaa tuende na mwelekeo iliyo mzuri, kwa sababu mahali hapa pia kuna viongozi, unaona?
Mzuri.
So ukibalance una balance side, both sides.
Okay, mimi nitafikisha hapo, hata sitaendelea mbele. Nitapatia wenyeji ili waweze kutupatia taratibu ile inastahili. Nipatie nani kipaza sauti?
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Tafuta kiti tukae chini. Bwana apewe sifa. Amen. Tuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Haleluya. Na hatuko hapa kwa ajili ya mvurugano. Bwana apewe sifa. Hiyo yote haijalishi kwa sababu hawa wageni wetu walifika kitambo. Bwana apewe sifa. Hata wengine walinitangulia. Haleluya. Mimi saa 2 nilikuwa mahali hapa. Bwana apewe sifa. Na ni vizuri kutii kama umeingia umechelewa. Haleluya. Sio vizuri kuingia umechelewa na kujichukulia mamlaka. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kunyenyekea na ni vizuri kuangalia programu imepangwa namna gani. Haleluya. Lakini sio kuenda hivyo ambavyo tunataka kuenda. Bwana apewe sifa. Kuna utaratibu, haleluya, ambayo imepangwa mahali hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mimi ile kitu ningesema ni ya kwamba sisi kama ndio wenyeji wa mahali hapa tungepatwa mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Ndio tukaribishe hawa wageni, lakini sasa wageni ndio wanatukaribisha. Bwana apewe sifa. Hiyo sio vizuri, ni aibu. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Haleluya. Tafuteni viti tukae chini. Haleluya. Ili tuingie mahali hapo pengine ili tuweze kuendelea. Bwana apewe sifa. Amen. Haya, viti vipangwe vizuri mahali hapa. Wale ambao wako na viti huko nje waingishe viti, wapange viti vizuri. Haleluya.
Amen.
Ili tuweze kuendelea na ibada yetu na ndio tupate nafasi ya mambo hayo mengine. Bwana apewe sifa.
Amen. Viti viingie. Hakuna watu wa kuingisha viti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Weka hiyo. Tunashukuru na asante sana kwa mchungaji ambaye ameongoza ibada na tumeendelea vizuri na tunataka kujua, naona masaa imeendelea saa hizi saa 7 inaelekea na nusu. Kwa hivyo tunashukuru na tunafaa kuendelea pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nadhani naweza kuwa tumeelewa kile ambacho nilitamani sana, ile tu sina namba zenu wengine, nilitamani hata huyu nipigie. Ni wewe ndio ulikuwa napigia? Nimekupigia hukushika, nilikuwa nataka tupangane. Kwa hivyo mi napenda kufanya kazi na watu. Naona huyu mchungaji amekuja na akawa ametutembelea, lakini naona vile amenisaidia, hata hakuna mtu mwenye anaweza jua ni mgeni. Na hivyo ndio tunafaa kufanya. Sisi ni watu wa nyumba moja. Mlevi anakunywa na mwingine kwa kikombe kimoja, na sisi watakatifu. Kwa hivyo ndio maana napenda sana tuone tunaendelea pamoja, si ndivyo? Pia watu wa roho wanafaa kuongozwa na roho. Kwa hivyo tunaenda katika, ndugu yangu, si umeelewa chenye ile programu? Ndio maana tumeenda hivyo, tumeenda hivyo, na kuna kazi ingine hapo mbele. Na hawa watu pia Yesu aliangalia akasema, uko na nini? Inaonyesha matumbo imekuwa empty. Kwa hivyo tutakuwa pia tunawakosea. Hivyo kwa hivyo tunaangalia upande wote, si ndivyo? Lakini umesalamia.